Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usafiri sio tu suala la kuhamisha watu na mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usafiri ni kichocheo cha biashara, uwekezaji, uzalishaji na ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inaendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta zote za usafiri. Tunaendelea kujenga reli ya kisasa SGR, kuboresha bandari, kuimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania, kupanua mfumo wa mabasi yaendayo haraka, kuboresha barabara pamoja na kuendeleza usafiri wa majini na uchumi wa buluu kwa ujumla. Lengo letu si tu kujenga miundombinu pekee, tunataka kujenga mfumo mmoja wa usafiri uliounganishwa ambapo reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege na usafiri wa majini vinafanya kazi kwa ufanisi kama alivyosema profesa hapa muda mchache uliopita. Kwa kufanya hivyo, tunaendelea kuimarisha Tanzania kuwa kitovu muhimu cha usafirishaji na usafiri katika Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Lakini kujenga miundombinu peke yake kama nilivyosema haitoshi. Tunapaswa kuhakikisha miundombinu hiyo inafanya kazi kwa ufanisi, inapunguza gharama za usafirishaji, inapunguza muda wa mizigo kufika sokoni na inaboresha usalama na huduma kwa wananchi wetu wanaotumia usafiri hapa nchini. Thamani halisi ya miundombinu ni fursa ya kiuchumi zinazozalishwa. Unaweza kujenga miundombinu nyingi, lakini bila kuzalisha fursa za uchumi haina maana. Kwa vile lengo la serikali ni kujenga miundombinu hii kuhakikisha tunazalisha fursa nyingi za uchumi kwa Watanzania. Ndugu mwenyekiti, washiriki wa mkutano, mabibi na mabwana, kauli mbiu ya mkutano huu inayolenga kuwa na mifumo ya usafiri iliyojanja, rafiki kwa mazingira, inayounganisha na uhimili changamoto, inaendana moja kwa moja na mwelekeo wa serikali yetu. Dunia inabadilika kwa kasi. Teknolojia za kidijitali, akili mnemba, automation na mabadiliko ya tabia nchi vinaendelea kubadilisha namna tunavyopanga na kuendesha mifumo ya usafiri. Tunapoelekea katika utekelezaji wa Dira Taifa ya Mwaka ya Maendeleo samani mwaka 2050, tunahitaji mfumo wa usafiri unaosaidia Tanzania kuwa na uchumi wenye ushindani, viwanda, biashara na uhusiano mzuri na masoko ya kikanda na kimataifa. Usafiri haupaswi kusubiri uchumi ukue. Usafiri wenyewe lazima uwe kichocheo cha ukuaji wa uchumi nchini. Ndugu mwenyekiti, ningependa pia kusisitiza umuhimu wa utafiti. Utafiti unaofanywa usiishie kwenye makabrasha, machapisho ya kitaalamu au kwenye mikutano ya kimataifa. Utafiti unatakiwa utusaidie kutatua matatizo halisi yanayotukabili hasa kwenye sekta ya usafiri na usafirishaji. Utusaidie kupunguza gharama za usafirishaji, utusaidie kuboresha ufanisi wa bandari na meli pamoja na reli zetu, utusaidie kuongeza usalama wa usafiri hapa nchini, kutumia teknolojia mpya na kujenga miundombinu inayoweza kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Teknolojia hii na research tusaidia ama utafiti kujenga miundombinu ambayo itahimili changamoto zote za tabia nchi ambazo zinaweza kutokea hapa nchini. Hiyo ndio itakuwa faida kubwa ya utafiti tunaofanya. Kwa hivyo, ninatoa wito kwa watafiti kutumia mkutano huu kuleta mapendekezo yanayotekelezeka na yenye matokeo yanayopimika. Ndugu zangu, tujenge pamoja mfumo wa usafiri ulio salama, wenye ufanisi, uliounganishwa na wenye ushindani. Mfumo unaosafirisha watu kwa ufanisi, mizigo kwa gharama nafuu na unaosukuma uchumi wetu kusonga mbele kwa kasi ya kisasa. Kabla ya kumaliza, ninaomba niwakumbushe kama nilivyosema kwa lugha ile ya kwanza, Tanzania haihitaji tafiti zinazoishia katika kuandaa taarifa na kuhifadhiwa kwenye makabrasha. Hatuhitaji haya. Tunahitaji tafiti zinazobadilisha maarifa kuwa vitendo na kuleta matokeo yanayopimika. Tunahitaji tafiti za kupunguza gharama za usafirishaji na lojistiki, kuimarisha usalama wa usafiri wetu, kuongeza ufanisi wa bandari na reli zetu, kuharakisha usafirishaji wa abiria na mizigo, na hatimaye kuimarisha Tanzania kuwa kitovu muhimu cha usafiri, lojistiki na biashara kinachohudumia ukanda wote wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Tunahitaji utafiti wa namna hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.